Kesho. Nataka nikwambie kitu kimoja. Mtu asitoke kwa sababu ya kuchoka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wametekwa, wanahitaji kurudishwa. Kuna watu ni kweli mnaona mko wazima na afya zenu, lakini kiukweli kuna mambo yanatokea huyaelewi, kumbe yanarimotiwa kutoka kwa wachawi. Jioni ya leo kabidhi maisha yako kwa Yesu. Niliwaambia ukiokoka mchawi akija anafanyika kuwa mgambo wa kukulinda. Yaani ukiokoka mchawi ni mgambo.
Ndio.
Yaani ni mlinzi. Pamoja na yale masantura yake, sijui kuvaa yale masantura yake.
Mm.
Wakija wezi ase kuna jeshi zile anterahamu ndipo hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Okoka ikomboe ndoa yako iliyoharibika.
Amen.
Okoka ukomboe familia yako iliyoharibika. Okoka ukomboe watoto wako ambao haki zao zimeibiwa. Okoka, okoka, maisha yako yawe salama. Maisha yako Yesu ayatengeneze. Maisha yako ayatengeneze. Maisha yako yamekuwa ni ya kwenda kwa waganga. Akili yako ndio imerimotiwa hivyo. Ukipata shida lazima ukamuone Kalimanzira, lazima ukamuone. Hujamuona huna amani kama umepona. Nasikiliza nikueleze, jioni ya leo yuko Yesu mahali hapa. Yeye awezaye kubadilisha maisha ya watu, awezaye kurudisha maisha ya watu walioibiwa, awezaye kurejesha. Oh, sikiliza nikueleze. Isaya inasema, inamweleza huyu mchawi, simama basi tuone kama una nguvu. Maanake hana nguvu. Lakini Ezekieli anasema nitawaokoa watu wangu. Na ni lini? Ni leo. Ni leo. Mume wako haeleweki, wewe okoka, mwambie Mungu yeye ndo anarekebisha, sio mganga kienyeji.
Ndio.
Utamlisha mume wako limbwata haziliki.
Mm.
Na una tabia hizo. Mwingine huko hapo nalishaka tu limbwata. Yaani siku moja utamlisha mume wako utamgeuza kuwa nyoka.
Mm.
Siku moja pale Mwanza Bugando, mama mmoja akaenda kutafuta dawa ya kumpa limbwata mume wake, akapewa na kabibi kamoja, akaambiwa kaweke kwenye maji ya kuogea, alafu kampelekee maji ya kuoga.
Yeah. Bahati nzuri alianzia huko.
Alipompelekea maji ya kuoga, kilichotokea alipooga yule mwanamume akageuka kuwa nyoka.
Shangaa mimi unashuka.
Akageuka. Hii wala sio season, ni ukweli uliotokea.
Ndio.
Kuna watu hapa waume zenu mmeonyesha mpaka matongotongo, mko hapa. Naambiwa kachukue yale asubuhi, nawa uso wako, nawa, weka maji kwenye bakuli, alafu akija kama anapenda kunywa maji mpe anywe. Mshawalisha vitu vya ajabu. Mko hapa, mko hapa.
Hadi kenge. Mm.
Acheni, njoni kwa Yesu. Mtaua waume zenu, mtaua.
Umelisha hadi vinyonga, unasema eti nyama ikubaliki.
Mmeonyesha madawa hayaeleweki, kumbe namuonyesha mwenzako mavi
Eti jamani, mtoto wa mwingine.
bila kujua. Badilikeni, njoni kwa Yesu, njoni kwa Yesu. Naomba nitazame huko, usiangalie kunaangalia wapi, nitazame mimi hapa. Njoni kwa Yesu. Yesu yeye ndiye mwingi wa rehema, hata kama makosa yako yeye anasafisha. Anasema dhambi zenu ijapokuwa ni nyekundu kama damu, anaweza kuzisafisha zikawa nyeupe kama theluji. Ni Yesu huyo.
Ndio.
Funika macho yako mahali ulipo. Taka nimwalike Mungu ashuke mahali hapo. Funika macho yako, usiniangalie. Funika macho yako. Funika macho yako. Kuna watu wa ajabu sana, ukiambia kufunika macho ufunike. Yule ukienda kwa mganga ukaambia nenda kinyume nyume, unaenda. Funika macho yako. Alafu wakati unataka nikupeleke mbele za Bwana.